Hatuendi leo. Hilo swala niacheni mimi. Nitawapigia simu tukutane wapi, muda gani, tuliamshe dude.
Uzito wa maneno unanichosha akili, nikijitafuta katikati ya vivuli, natumai kupata nuru ya uponyaji. Heka heka za moyo wangu.
Habari, ukihitaji picha mbao na za urembo muone Kijogoo.
Ni kweli anatengeneza picha mbao aina zote. Jamani, sio picha mbao tu, pia ana shooting video za matukio mbalimbali ikiwemo send off, kitchen party, komunio na harusi.
Kumpata Kijogoo mpigie kwa namba 0689756747.
Au anapatikana WhatsApp namba 0625966445.
Yaani hapo umefanya.
Tuliamshe nini? Tuliamshe dude.
Yaani namtafutia
Sina mtu mnayemtegemea zaidi yenu nyinyi.
shoga, sikiliza, namtafutia bonge la pensi. Hiyo mijude nitakayomrusha udugu.
Mimi nawaaminia, nyie ndio ndugu zangu.
Yaani niachie, hiyo niachie mimi.
Tuandae na Kigoma nini?
Niachie. Hapo umesema shoga. Yaani hapo umesema, hapo umesema.
Hamna shida, hata sisi pia ni Kigoma, hamna shida.
Yaani kwanza nilikuwa najua tunaenda sasa hivi. Niende kwanza nikavae hilo pensi.
Saa hizi niachieni kwanza akili yangu itulie, afu nijue wapi tunampata lini na muda gani, alafu tukamwanzishie zogo, atamsimulia huyo Dizo.
Umetisha, nakwambia umetisha. Naye ana hata haya. Alikitabi.
Vyote ninavyompa, vyote ninavyompa Dizo atanieleza.
Mzee za nyumbani.
Nyumbani salama, nyie tu.
Sisi tuko salama kabisa.
Ndio.
Karibu sana. Jisikie kama uko nyumbani. Karibu.
Asante, asante. Hali vipi lakini?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio bwana.
Naona siku hiyo ndio leo, maana tumekusubiri sana.
Na mimi nashukuru kufika hapa leo. Na nimekuja, nafikiri hii habari nyingi mnayo, na nilikutana na dada yako tukaelezana, tuliposhaelezana akanambia basi sawa, nitakaa na kaka tuzungumze, ikiwa tayari basi itabidi tukupigie hata simu.
Ni kweli mzee, hiyo habari nilipata, nikaona sio vyema ilichelewe sana, kwa nikaona bora haya mazingira yakamilike.
Basi na mimi nimefurahi kama mmekaa mmepanga na mpaka mmempigia simu mimi na kuja leo, yani kukamilisha ili swala letu, basi nashukuru upande mmoja. Ila hapo kwanza ninyanyuke mimi nikukabidhi hii barua. Sasa hapo mtakaa, mkishakaa nyinyi ambao kuwa ni family mtaichambua hiyo barua, pia mtatupa jibu siku gani tuje, mtairudisha hiyo barua.
Wesali, hebu njoo kwanza hapa. Hata aibu haoni mtu mzima. Hivi watoto wajikuta nani hapa?
Sawa mzee, kwanza niseme nashukuru.
Ndio.
Nashukuru sana tena sana. Kwa hiyo mimi nitakaa na dada yangu pale, tutayajadili, alafu kitatujili nitakurejeshea. Kwa hiyo karibu sana mzee wangu.
Sasa mimi nashukuru mshakaribia na niko nyumbani. Kuanzia leo mimi hapa nyumbani. Wakati tumekubaliana sote Na barua nimeleta kuanzia leo. Sijui tu hicho kigongo ambacho kuwa nitapigwa mie, sijui itakuwa bei gani mpaka hiyo siku, manake hali nzito siku hizi jamani, lakini tuko pamoja
Mzee usihofu sana. Hili ni jambo tu la kawaida. Nitaongea naye, mazingira yatakaa sawa. Kwa hiyo usijali. Tutakuwa pamoja.
bana. Mimi nashukuru kwa upokezi wenu, na mimi hapa sina mengi zaidi. Sijui tusubiri hiyo siku ya furaha zaidi kuliko leo. Kwa maana hiyo mimi nitawaambia asanteni, na mimi niko haraka kidogo kwa sababu kuna shughuli nyingine huko nilikotoka. Kwa hiyo nawaomba kuanzia sasa hivi mimi nirudi. Sasa wewe utakaa na family, mtajua la kupanga, basi mtanipigia simu nitakapokuwa mimi nitakuja tena.
Basi mzee sawa. Karibu.
Asante jamani, asanteni sana.
Karibu sana. Hapa nyumbani.
Asante, asante. Hapa nyumbani hapa.
Karibu sana.
Asante. Haya, haya, asante. Asante dada. Tutaonana. Haya.
Haya, mgeni karibu.
Asante, asante.
Haya jamani, majirani, tunashukuru kwa
Tunashukuru sana kwa kutusapoti.
Haya, asanteni.
Jambo ndo kama hili.
Haya.
karibu tena.
Haya, asanteni sana.
Karibuni tena jamani.
Karibu tena jamani, jambo letu bado bado.
Mambo yakifikia tena tutaambiana, taarifa zitaendelea. Hamna shida, tuko pamoja jamani.
Haya.
Haya, karibuni sana.
Haya, asanteni.
Haya, karibuni.
Haya.
Yaani ndio uwepo wako mwenzangu unakuchanganya. Yaani mtaa mzima kila ninapopita dada wewe, kila ninapopita dada wewe. Una nini mwenzetu? Eh? Unanichanganya.
He, we vipi? Mbona sikuelewi? Au wewe unamuelewa huyu?
Najua huwezi kunielewa, lakini mwanaume wa mtu sumu. Shauri yako.
Utajua mwenyewe bwana. Tuondoke shoga yangu.
Waangalie kwanza, wanajikuta wazuri.
Wifi, kaka, kama nilivyowaambia, naona tusipoteze muda.
Naam.
Mnajua mtu mwenyewe matatizo yake. Naomba tumuiteni hapa aje.
Sasa wewe mwite tu.
Shamira. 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 Njoo. Shamira mwanangu. Nadhani umeona huu ugeni uliokuja hapa. Ni kuhusu mambo yetu niliyokuambia kuhusu uchumba wako. Sasa nadhani niliyokuambia naona yako akilini mwako na nataka yatie kwenye akili yako. Mimi umenielewa?
Shamira, naomba nisikilize kwa makini. Amekuja hapa Mzee Mpemba. Amekuja kuleta barua. Barua yenyewe ndio hii. Tayari ishaipokea. Sasa ukileta ngulanje zako hizo, kwa mimi ananielewa, sio kuamsha amsha.
Mjomba, mama, ina maana nilivyoongea siku ile hamkunielewa. Mimi sitaki kuolewa.
Kwa hiyo mwanangu, maneno yote yale niliyokuambia ina maana hakuna hata kuingia akilini mwako wewe. Eh? Unataka niseme nini ili unielewe? Nisemeje ili unielewe? Hivi wewe unataka kunipanda kichwani, si ndio? Umejizaa, nimekuzaa. Eh? Na kama unataka kuolewa, hapa kwangu naomba uondoke. Sitaki kuishi na wewe hapa kwangu.
Nimesema
Ondoka.
sitaki kuolewa.
Sasa hapa kwangu ondoka. Kama unataka kuolewa, sitaki kuona kwenye macho yangu. Kaka umeona? Kaka umeona mtoto? Umeona kaka?
Dada nisikilize. Pamoja na wewe kwa mke wangu. Hili swala mniachie mimi. Yule ni mtoto mdogo sana, hawezi kunisumbua mimi akili yangu.
Hapa ndoa tutacheza na tutatamba na tutatamba tena. Yule mdogo kwangu yule. Yule mimi namweka hapa. Amezaliwa namuona. Anakuwa ninamuona. Hawezi kunisumbua akili yangu. Hapa ndo tunacheza. Nadhani mmeelewa.
Nimekuelewa kaka. Mimi yote sasa nakuachia wewe. Kwa sababu mtoto mdogo hawezi kutushinda, atushindaje kwa mfano? Tuache kula raha zetu sisi siku hiyo, atuletea habari zake kweli? Yaani kaka fanya jambo. Mimi nimenielewa. Fanya jambo kaka.
Usijali dada, ili swali litaisha.
Sawa.
Umenielewa? Niamini mimi kaka yako. Umenielewa?
Sawa kakaangu, nakuamini.
Basi sawa, nitalifanyia kazi.
Sawa, nakuachia.
Ah, haina shida, ngoja kwanza tukuache kwanza.
Ah, jamani mimi nashukuru.
Ah, mke wangu.
Uishi karibuni tena.
Haya, rafiki yangu, tuko pamoja.
Ah, jamani, mwende salama.
Maana na njaa hapa.
Eh.
Kwanza tunapita huku.
Jamani.
Mbona nasikia kwa masikio yangu mawili.
Kweli nakupenda.
Da, mimi.
Ukimya wako ni jibu tosha, unanipa hisi moyo waruka, wewe pekee nuru yangu, pumzi yako uhai wangu, upepo wa mahaba unipeleka mbali, unifanye niishi
Na kweli nakupenda sana mwanamke. Nashukuru sana mwanamke kunipenda. Na mimi nitatimiza ahadi zangu kwako. Nakupenda sana Sali.
Nakupenda pia.
milele. Yeah. Ukimya wako ni jibu tosha, unanipa hisi moyo waruka, wewe pekee nuru yangu, pumzi yako uhai wangu, upepo wa mahaba unipeleka mbali, unifanye niishi milele milele. Ukimya wako ni jibu tosha, unanipa hisi moyo waruka, wewe pekee nuru yangu, pumzi yako uhai wangu, upepo wa mahaba unipeleka mbali, unifanye niishi milele milele. Ukimya wako ni jibu tosha, unanipa hisi moyo waruka, wewe pekee nuru yangu, pumzi yako uhai wangu, upepo wa mahaba unipeleka mbali, unifanye niishi milele milele.
Kama nilivyokuambia, unatakiwa uolewe. Ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Au unajiona bado mtoto? Unatakiwa uolewe wewe na familia yako na wewe. Wenzao wanatamani ndoa kila siku, wanaenda mpaka kwa waganga kutafuta ndoa. Umepata zala mentali dala ulinanilie, unazingua. Olewa mwanangu. Shauri yako.
Shangazi, mimi sitaki kuolewa, alafu isitoshe mwanaume mwenyewe simjui.
Utamjua uko huko. Kwani watoto wote tunawajua? Mimi Poneka nilikuwa simjui. Nimeletewa tu wa mwanaume huyo, sina budi nikasikiza wazazi wangu nikaolewa. Lakini tushazoeana sasa hivi. Ndio ule mume na mimi mke wake. Ila sana kushauri mwanangu, olewa.
Shangazi, kwani kuolewa ni lazima? Mimi sitaki kuolewa, ila muda ukifika nitaolewa, ila sio kwa sasa hivi.
Muda wa kuolewa muda gani? Unataka uolewe ukiwa mzee au? Ukishazeeka ndio uje uolewe. Tatizo lako ni nini? Olewa mwanangu. Wenzao wanalilia ndoa. Kwa waganga wanaenda wanataka ndoa, wewe hutaki ndoa. Unataka nini? Sasa uishi hivyo hivyo, utembee tembea huko ovyo ovyo, udhalilishe familia au? Eti.
Sawa shangazi, nimekubali kuolewa.
Unasemaje? Kama sijakusikia shoga yangu, umesemaje?
Nimekubali.
Mbona pambe? Jamani, harusi tunaona tunatamba nayo. Mwanangu, yaani furaha niliyokuwa nayo hapa. Sijui Umekubali? Mpigie mjomba wako kwanza simu. Umekubali mwanangu? Wewe umekubali?
Ndio.
Jamani, harusi tunayo. Mwana, huko unakatakata nini na wewe? Leo tucheze huko tukale sisi. Jamani. Hey, mwanangu akubali kuolewa majirani.
Tena hapa shoga yangu nakwambia kule hiyo la kule nimepandisha si nitapata.
Utapata shoga yangu lazima.
Uko subiri shoga yangu.
Nini tena Tifa, ambayo tunatishana?
Dada, unamwona yule mdada pale? Yule pale dukani pale ananunua mchele, nilipokuambia pale mchele mzuri.
Yuko wapi? Yule mfupi mweupe?
Huyo huyo alivaa kijola cha kanga.
Ehe. Ehe.
Nakwambia shoga yangu yule ndio yule mdada nilokuambia anatoka na mumeo.
Eh.
Nilomkuta siku ile kule wanashikana shikana kimaaba maaba shoga yangu. Ndio yule pale.
Ndio yule mfupi yule?
Huyo huyo nakwambia udugu wangu huyo huyo.
Yule mweupe?
Ndio yule pale.
Nashukuru. Hey, nimemkuta dada. Naomba twende.
Ah, subiri kwanza. Sasa pale unaenda kufanyaje pale kwenye biashara ya watu?
Naenda kumuumiza. Twende Tifa. Twende.
Mchele kilo shilingi ngapi?
Unamjua Lizo?
Giza laingia na moyo wangu pia, ukiniambia siri iliyofichika. Uaminifu wetu sasa ni maji taka yanaelea mitani. Heka heka za roho, uzito wa maneno unanichosha akili, nikijitafuta katikati ya vivuli, natumai kupata nuru ya uponyaji. Heka heka za moyo wangu,